Kibu Dennis aliwaambia kama mnanitaka mimi, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi. Akawaambia very simple mathematics, au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu. Hawajarudi mpaka leo.
Hali gani mtazamaji, moja kwa moja hizi ni ripoti kutoka maeneo fulani hivi ambapo imebidi sisi tufunge safari kumfata semaji la CAF bana. Kama jinsi ambavyo unajua kwamba kutokana na scenario nzima ya au niseme upande wa sports, hasa kwa wapenzi wa burudani, kuna mtu ambaye alikuja akawa kama ni surprise package, kwa maana ya kwamba ameweza mpaka sasa kufanya kitu ambacho nadhani watu wengi hawakukitarajia kama angeweza kukifanya, lakini pia kimekuwa kwa ubora mkubwa sana na usingetarajia kama angeweza kufanya, lakini na content zake zimekuwa ni nyingi na zinaenda na pia anaendelea kufanya zaidi, na tunaona hata muhusika mwenyewe mkuu kwa maana ya msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally, tunaona namna ambavyo anamuinspire pacha wake, kwa maana kwamba unaona hata anamposti na anasupport kwamba jamaa kitu ambacho anakifanya anafanya kitu kizuri, so hata yeye mwenyewe ametoa baraka zake na ameunga mkono. Si tumeona tumtafute kujua kulikoni hasa, ikiwemo kwanza yeye anajisikiaje kuvaa uhusika wa Ahmed Ally. Niko naye hapa Lumato Ali. Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda safi kabisa.
Semaji la CAF.
Semaji la CAF mwenye top the top nambari 1. Tuko wawili tu. Tuko wawili tu. Yaani watu kwenye kusema wasemaji wa Tanzania, wasemaji wa timu hizi za mipira hizi. Wa kwanza ni Ahmed Ally, wa pili ni Lumato. Hiyo inajulikana hiyo.
Unajisikiaje kwa Tanzania nzima? Maanake ni nchi kubwa sana. Umetokea wewe tu na sio mtu mwingine.
Bwana, hiyo bwana, kwanza ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiona bwana unafanya kitu hivi afu ni mimi mwenyewe naenda hivi yani. Alafu mimi nifanya tu kama utani tu, mzaa tu. Najisikia furaha kwa kweli. Najisikia furaha sana.
Naona kazi zinakwenda, kila kitu kimekubali na kila unachofanya kinakwenda, au ndo tunasema ule wakati wa Mungu unapofika?
Wakati wa Mungu umefika bwana, kwa sababu ukiangalia mimi nimekaa toka 2015 nilipotoka chuo, mimi ni cameraman, nipiga picha. Kwa hiyo nimefanya shughuli za picha, nafanya baadhi ya wasanii maarufu, nafanya baadhi hata wachekeshaji. Haijawahi kwenda vu kama hii ilivyoenda. Mwana bwana, sasa hivi fikiria miaka hiyo 2015 napiga tu jaliba, napiga tu jaliba ni alafu imetokea tu mtu kamwambia tu kinyozi amekukosa kunywa vibaya tu. Umeenda nyumbani mkeo kamwambia bwana unywa vibaya Kupiga konti imeenda. Yani hiyo swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana. Alafu sisi wapiga picha kazi zetu kama unavyojua bwana. Sisi kazi zetu bwana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4 pale hakuna sherehe, hakuna chochote, hakuna, yani kwa sababu mwezi wa kwanza kuna mambo ya kodi. Wanafikia kodi, ada za shule, nini. Afikirie ukupe hela eti ukupe advance ya sherehe, ukafanya sherehe. Kwa sasa kuna mwezi wa pili pale watu kuna poa sasa pale. Wanajiandaa kwa resma ya mwezi wa tatu. Sasa kama mwaka huu imetukuta sasa, yani kwa resma imekutana Wakristo wamefunga na Waislamu wamefunga. Kwa sasa hapo unakosa hela kwa Waislamu, unakosa hela kwa Wakristo. Maana hata Shilole pale usimlaumu mume wa Shilole, ana haki. Mambo magumu kwa piga picha kipindi. Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa ndio huo muda sasa bidi hapa nifanye kitu gani? Ndio bidi umeanza kusaluni kazi zako unafanya baba. Huu muda ambao umekaa free, jitahidi ufanye kitu fulani. Kipi? Fanya kama Ahmed Ally. Kwa sababu baada ya kuona mimi mkengo ni shabiki wa Simba. Baada ya kuona jamaa afanya Ahmed Ally kwa mbali na jinsi alivyoonyesha na nini na nini, afu huyu ni mpiga picha kwa anajua, akanishauri bwana, nenda na hiyo idea. Kwa hiyo wapiga picha hii content nilitengeneza kuanzia kipindi cha wapiga picha ambao tuko hatuna kazi, kwa sababu ukiangalia kipindi kwamba wapiga picha Waislamu wanafunga, Wakristo wanafunga, hakuna sherehe. Wakristo kuna sherehe. Kwa hata kipindi hata watu hawafi sana, misiba hakuna sana. Misiba kwanza mwezi wa 6 wa 7 nani huko.
Lumato, huu husika wa Ahmed Ally ambao leo unao wewe, ambao uvaa na tunaona Tanzania nzima sasa wameweza kufahamu hicho kitu kama jinsi ulivyosema, akitoka Ahmed Ally unafuata wewe. Toka zamani ulikuwa unafahamu kwamba wewe unafanana ama unaendana na Ahmed Ally?
Mimi bwana nilikuwa sio mpenzi wa mpira.
Mimi kwa sababu mpenzi kabisa. Yaani Ahmed Ally nilikuwa namuona tu mitandaoni, mechi za Simba zikiisha na ujiwa kawaida nini na nini, lakini sikuwahi kumzingatia kwa sababu nilikuwa sio mpenzi wa mpira. Alafu nilikuwa namuonaga tu yeye kina Ally Kamwe kina nani nani. Hiyo siku ndo nimeenda saluni kunyoa, nilikuwa nyoa vibaya. Ndo wife sasa anamfuatia Ahmed Ally. Sababu wife ni mtu wa Simba, mimi sina timu. Nilikuwa sina timu.
Sio shabiki wa mpira kwa
Nilikuwa sio shabiki, ila sasa ni shabiki wa mpira. Umeona? Kwa basi nilivyofika nyumbani wife ananiambia, kwa hadi hiyo swala la Ahmed Ally, wazo lilikuja kwa wife baada ya kuona nimenyoa vibaya, afu wife anafuatilia Simba. Kwa mimi nilivyorudi nyumbani akafanya, afu unajua mfano na Ahmed Ally. Mimi nikaona hapa pengine utajua sometimes sisi wanandoa tukimfana na mwenzio mfana naye. Unajua maana naye sasa na wewe unamzimia sasa. Sasa kwa mimi nikaondoka zangu, nikawa mimi na mafundi zangu. Mafundi wako busy na simu sababu simu zimekuwa nyingi. Sasa hivi DM zimekuwa nyingi sasa hivi, kwa hiyo wako busy.
Simu zinaita. Simu zinaita.
Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa mimi hivyo nilipokuja kwa mafundi hapa, wa jamani, gari yangu ina shida, mwenye vitaka wakaicheke, wanakwenda wakaitengeneza. Ikawa imekaa sana, jamaa akaniambia, Mungu mfano Ahmed Ally kwa mbali hivi. Akasema aha, okay. Sasa wife ameniambia, nilikuwa nimemind kimoyo moyo. Ila huyu mwanamume wenzako akaniambia hivi, ah basi. Kwa jambo liko serious.
Hii yenyewe.
Ndio nikarudi nyumbani, nikamwambia basi wife, tunafanyaje sasa? Mimi sauti yangu kidogo ni bass. Afu nina aina fulani ya kigugumizi hivi. Na Ahmed Ally yeye kidogo ana sauti
Aiwa.
Kwa hiyo inakuwaje? Wife akaniambia unaweza usitumie sauti yake. Kwa bidi nianze kusauti kusisa sauti za Ahmed Ally, kumwangalia sasa, kumzingatia sasa anavyoongea. Unajua Ahmed Ally
Kwanza kumfuatilia.
anavyoongea, anavyojiswitch nini vidole anaikaje. Unajua Ahmed Ally kwenye kuongea hivi anyoshe mtu vidole hivi. Kidole kinakaa hivi. Wewe, mimi wewe kama hiki. Kwa hiyo nikaanza kumsoma mshikaji. Kwa hiyo nilivyo nikachukua clip moja ya Kibu Dennis, kwanza anaitwa Kibu Dennis. Nikasikiliza ile interview, ndio nikaja kwa washikaji, jamani ni idea kitu tufanyeni. Tulianza kama mzaa tu zamani. Na jamaa akasema basi poa, tukapiga kwenye katapila nyuma pale. Tukapiga pale. Nikachukua video nikamtumia mdogo wangu Farida. Nikamtumia pap. Sababu mimi sina account ya TikTok. Dogo akaja kwenye account yake ya TikTok. Nikamtumia jamaa anaitwa Peti, MC Peti kama mnamjua. Yule mkongo yule.
Namjua.
Mkongo naye akapost Instagram. Kwa hiyo tukawa tumetulia. Ilipofika kama masaa matatu hivi napigwa simu.
Unatembea.
Bwana, huyu ni wewe? Kuna DJ mmoja alinitumia. Huyu ni wewe? Nikaangalia, umeitoa wapi? Kwenye account ya TikTok ya Aida. Ah, kidogo napiga simu bwana. Jamani amekupost Ahmed Ally. Akasema, "He?" Nikamwambia huyu ndo Ahmed Ally, sasa huyu ndo Ahmed Ally mwenyewe sasa. Kwa hiyo rudi kapiga nyingine. Nikarudi kwa jamaa wale, tupige nyingine. Ah, ndo mpaka leo.
Sawa, vipi umeshafanikiwa kukutana naye Ahmed Ally?
Sijakutana na Ahmed Ally, sijawahi kukutana naye. Na mimi natamani siku nikutana naye. Natamani sana siku nikutana naye. Yaani kukutana
Sasa kwa mfano Ahmed anakutazama sasa, wewe una ujumbe gani kwanza kutokana na kwamba yeye baada ya kuona hiki unachokifanya akakiangalia, maana yake baada ya kukiangalia yeye aliridhia baada ya kuona wewe unakifanya vizuri na akaamua kukisupport, na tunaona hata kwenye akaunti zake anakuposti.
Kweli. Sawa.
Wewe una ujumbe gani sasa kwa Ahmed Ally, kwa sababu unasema bado hujakutana naye?
Ujumbe naompatia kwanza, asiache kazi anafanya ni nzuri sana. Anafanya kazi nzuri sana. Yaani kati ya wasemaji ambao wanafanya vizuri hiyo ni moja wapo. Vile vile nimwambie tu kwamba yeye ni jasiri. Haijalishi changamoto inayopitia kwenye timu yake, haijalishi aina yote inatoka kwenye timu yake, yeye anaisemea vizuri timu yake. Na hiyo ndio inawapa hata nguvu mashabiki, ambata wachezaji, viongozi. Amekuwa sio msemaji tu wa timu, ila amekuwa ni mtiaji moyo wa timu yake. Umeona vizuri bwana.
Kwa mashabiki.
Yes, kwa mashabiki. Kwa sababu hata video nazotengeneza mimi kwa watu wananiambia bro, yani wewe na Ahmed Ally ndio mnatupoza sisi mashabiki. Ndio nyinyi ambao nyinyi mnatupoza. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Cha pili, yani vyovyote iwe Simba Day lazima niwepo. Yani hata kama sipo alikwa. Ahmed hata kama sipo alikwa, nitakuja mimi mwenyewe. Kwa sababu kiukweli yani nimepokea watu wazuri. Afu watu wengi na Yanga na Simba wote wamenipokea vizuri kwa kweli. Kuna mtu wa Yanga, sasa mimi niko Yanga, yeye anapenda unafanya na Ahmed Ally. Sasa najiuliza huyu mtu ni Yanga. Lakini sasa mimi napenda sana Ahmed Ally mnavyofanya. Unajua aha, kwa basi ina maana sasa kupitia mimi kupitia Ahmed Ally ndio watu waanza kutuzingatia. Kwa yeye amekuwa sio msemaji tu wa timu, amekuwa hadi msaada kwangu mimi mwenyewe. Kwa sababu kuna baadhi ya biashara nafanya nao kazi, napigiwa simu, bwana kuna njoo tuongee hichi msho biashara nini nini. Ahmed Ally amekupeka sana mjini.
Simu zinaita kwa kifupi.
Yes, simu inaita sana ndugu zangu hapa tu kama hapa tulikuwa na matangazo juzi kati hapa nini, ingia ameisha. Hata imeisha, kwa tuko free.
Mwana. Kwa hiyo kiukweli hata matangazo yanayokuja, unajua mtu anaweza asikupe pesa. Ndio jinsi anavyokusupport, watu wanakuja kufanya biashara na wewe kupitia yeye. Na yeye anakubali sauti yangu uitumie kwenye matangazo unaotaka wewe.
Kitu kikubwa. Bwana tumia.
Wewe tumia. Asa, nani hivi akupe kitu gani? Kwa hiyo ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru yeye mwenyewe kwamba sisi tunashukuru kwa kweli. Na tunafurahi sana kwa support. Na sio hata Ahmed Ally, tunaona hata Gerard Hando naye tupost sana Gerard Hando.
Ando.
Jemedari alikuwa anatupost sana, Jemedari alikuwa anapost kila siku. Jamani namshukuru sana. Wakina Elania hawa, Queen nani, Agnes Simba, Agi Simba, akina Peti. Yaani ukiangalia kwenye blog nyingi na Juma, yaani wanapost sana. Yaani kuna mtu nikiingia Instagram hivi, kuna mtu hata simjui amenipost.
Kabla ulikuwa unamfahamu Jemedari Said bin Kazumari?
Nilikuwa simfahamu.
Siku ulipokuja kuona sasa amekupost ulijisikiaje? Kwanza ulijua ni nani Jemedari Said?
Mimi nijua wale mabloga, yani mtu ambaye tu mimi bwana yani mabloga watu wa mitandao. Kinacho trend ana post na nini na nini, sikuwahi kumzingatia. Kwa hivyo na post, huyu ndo Jemedari, huyu Jemedari nani? Sasa nilikuwa mimi kwenye interview moja hivi, jamaa kaniambia, "Oya, unamjua Jemedari?" Kaangalia Jemedari, kaangalia huyu nampata. Huyu jamaa ni mtu mmoja mzito sana ise. Yaani kama amekuposti, amekuheshimu sana. Alafu hajakuposti amekuposti mara mbili hivi. Page yake ina nguvu vibaya mno. Kuangalia hivi mtu wa milioni 1. Na sio ni simu moja, simu mbili, simu yaani kitu hivi. Sasa kama jamaa huyu ni mchambuzi wa mipira anajua sana. Kwa kama mtu amekuheshimu kama hivyo, wewe fanya hivyo hivyo usiwakele watu.
Jemedari Said moja kati ya wachambuzi bora sana kwa sasa Tanzania, lakini pia tunavyozungumza juzi ametoka kuhitimu kozi ya ukocha ambayo ilikuwa inaendeshwa na TFF.
Yes. Bwana.
Juzi hapo alikuwa anafanya refresher, na tunavyozungumza cheti chake kinamruhusu kukaa kwenye benchi kama kocha wa ligi kuu, kwa maana kwamba anaweza kuwa hata msaidizi wa Miguel Gamondi ama Juma Mgunda pale Simba.
We. Sasa. Bwana kwanza wamchukue sasa. Jemedari wamchukue. Mimi niko lazi. Alafu kama ametimu hiyo, yani kwa nini hajanipigia simu? Ndugu yangu hebu njoo kwanza tujumuike kwa pamoja. Bwana cheti cha kwetu wote. Kile cheti cha Jemedari ni cha kwetu wote. Sio cha peke yake. Kwa sababu unajua wachambuzi wa mipira kama yule, alafu mtu ambaye kwamba amesomea mambo ya kocha kama hivyo unavyoniambia, ni sija kubwa sana unajua. Mtu anaweza kuona jicho la kawaida. Mtu kupewa dhamana ya timu iongoze, una kitu.
Sio jambo dogo. Elumato, tuangalie sehemu moja kwa kumalizia. Ni rahisi kiasi gani na ni ngumu kiasi gani kufanya kazi ambayo anaifanya Ahmed Ally
Yaani kwa upande wake au kwa upande wangu mimi?
kwako wewe?
Kwangu mimi kwanza
Kwa sababu kama ingekuwa ni issue ya kawaida, maanake tungeona kuna ule utamaduni duniani ya kwamba likiibuka jambo fulani ambalo inaonekana ni fursa, utaona watu wengi sana wamelivamia. Lakini tunaona toka alivyoibuka wewe hajaibuka tena Ahmed Ally mwingine.
Yaani
Ni rahisi kiasi gani na ni ngumu kiasi gani?
ugumu wake kwanza, vile huwezi kufanya kama sio mpiga picha. Yaani kama mtu, yani si niwekaje? Unaona kama huyu sio cameraman. Unaona huyu ndio video zote kama shoot yeye.
Bwana.
Na huyu bwana. Yeye video zote unaziona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huyu jamaa hana idea ya kushoot video. Namuelekeza weka hivi, hivi, hivi. Sometimes tunazunguana, tunakelana hivyo. Kitu cha kwanza, mimi ni videographer. Kwa hiyo kwanza naangalia, naitengeneza ile audio, naitengeneza kwanza audio. Hiyo kazi ya kwanza hiyo. Kwa sababu Ahmed Ally na maneno mengi.
Yeah.
Kwanza unatengeneza audio ambavyo vile vitu vidokezo ambavyo vinavutia. Alafu unatengeneza ile audio sasa, unaanza kutumiza ubunifu kwamba je, nikienda garage watu wangu wakaaje? Umeona vizuri bwana? Utoke hapo ufikirie sasa, okay, kamera ikae hengo gani? Ukitoka hapo mimi niweje? Umeona eh?
Muonekano.
Niweje appearance nini? Akitoka hapo je, hata nikiwaje niwe katika mazingira aina gani? Nivae suti zangu zi smart au za hovyo hovyo? Ah, ndugu zangu wakaje wacheke au wanune? Umeona? Sasa afu nikisha shoot mimi mwenyewe naenda kuedit mwenyewe. Umeona vizuri bwana? Kwa hiyo ndio maana sasa hata ndugu zangu wao wanashangaa, ah bwana video kali, kwa sababu ninakuwa na idea, natengeneza appearance, natengeneza maneno, sauti. Hasa kwa mchekeshaji ambaye kama wewe hivi una hiyo full package uwezi.
Big talent.
Uwezi kwa sababu uanze kufikiria audio utengeneze, au utoke audio sasa uanze kutengeneza angle ya kamera ikaje. Utoke hapo uanze kupanga watu, utoke hapo uanze kujitengeneza mwenyewe. Alafu utoke vile vile sasa uanze kwenda kuedit. Kwa sababu sometimes hivi ukiangalia zile, yaani ukiangalia vizuri kwa makini kabisa, kuna maneno mengine nakuwa nayaruka. Lakini sababu ya editing nakuwa nakata, huwezi kuona. Sasa hiyo elimu lazima mtu ana elimu.
Umeona eh? Kwa hapa sijaposti siku tatu. Watu wanafanya demo. Hatuni kitu. Hatuni kitu, hatuni kitu mtandaoni hapa bro, tulieni. Kuna mmoja alifanya hivyo akanitumia. Mimi nikaangalia na mfanya vizuri, lakini sasa cha kufanya hapa. Unajua kama zile kuna zile video kama za TikTok zile unaona zile. Sasa zile za TikTok zile unaona tu voice over juu. Sasa mimi sifanye voice over. Nakuwa nafanya mazoezi. Kwa akanitumia nikaangalia ambaye hiyo nzuri. Lakini sasa matokeo na watu. Yaani piga wagaragaza, lazima uwe na watu, lazima uwe na timu. Unaona kama hivi kwa mtu anakushoot. Umeona? Sasa msanii huyo mtu akumshuti hela anaweza kumpa hiyo hela? Umeona
Kwa maana kwamba alitaka kuingilia show tena.
eh? Wa mimi kama ndugu yangu ila sasa kuwa na timu.
Na kutaka kuonyesha kama unambania fursa.
Na kama posting kama nitaipost haina shida kuwa na timu.
Kwa kumalizia, hebu unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia kwamba waendelee kutusupport. Hapa ni Yombo kwa Limboa, mimi nakaa Yombo Vituka na hapa ni karibu kabisa na Ahmed Ally hapa. Mitaa milioni kina Ahmed Ally hapa, babake alifariki hapa. Waendelee kutusupport. Mimi sina TikTok lakini ruksa. Hata wewe bwana video zangu chukua YouTube haina shida. Hii ni burudani bwana, tunaburudika. Ongo bwana Juma. Sisi bwana hatuna shida na tuko Temeke. Tuendelee kutusupport hivyo, tunawapenda. Maana tunawapenda kama unavyoona magari yanavyotoka tu gereji hapa, ni vitu vya kawaida hivi. Hapo hivi kwamba kuna watu ambao wana comment matusi zile na nini. Wajitahidi kidogo. Matusi sio mazuri bwana. Huwezi kutukana kwenye page ya mtu unamka asubuhi tusi. Tusi. Sio vizuri. Yaani kwanza yani ile inashusha morali ya mtu najua. Kama mtu unaweza umeweka kitu ni heri usicomment. Ila sasa mtu ana comment, huyu hamna huyu tusi ta. Tusi ta. Bwana sio poa bwana. Kwa sababu hawa ndugu zetu nao wanataka waonekane vile vile. Huyu ndugu yangu naye anaanza kupenda kupiga picha naye anaanza kutaka kwa hiyo unamuua naye vile vile ndoto zake. Kwa hiyo wasifanye hivyo matusi. Mimi matusi sio mazuri kwenye peji za watu. Tutumie mitandao kwenye hali ya kuelimisha watu ile. Kwa sababu ukiangalia zamani, sio kidogo zamani mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa najiangalia kioo hivi. Unajua sasa vijana kuna ukifikia baadaye kioo unajiangalia nini? Sasa unajua zile unajiangalia ni fresh fresh na nini. Mama kaniangalia, mara mama yangu kaniangalia, akaniambia baba yako, yani ananiambia kwenye familia yetu sisi hakuna handsome boy. Yani usije ukajiona kwamba wewe ni umekaa kwenye kioo unajiona nini, hakuna handsome boy. Kwa hiyo yani usio handsome sisi, baba yako alikuwa anafanya kazi. Handsome boy kwa haupo. Umeona? Ukishakufanya kazi, ukipata pesa, ukija nyumbani ndio unaonekana handsome boy wako. Kwa hiyo unanyonya kioo hivi, na yeye afu hebu acha ujinga. Nimekuja kumuelewa sasa hivi baada ya kuwa na familia. Kumbe nakatoka yani hata sielewi natoka na nywele ovyo ovyo yani sielewi hivyo. Sema yani hivyo sio yuko nyumbani ndio anachekelea. Kwa hiyo vijana sasa hivi unaona wanashuti sisi watu wanasema yani wale wachafu wa nini wa nini, lakini sasa ndio tunaenda mjini. Tunapata matangazo. Umeona eh? Tunaitwa kwenye na viongozi wa serikali, tunapewa za nauli, tunashukuru bwana, tunatutia moyo viongozi. Kuna viongozi wananipigia simu bwana, fanya kazi nzuri, tunapenda. Safi.
Kubwa sana.
Kuna hata viongozi wa walinzi wa usalama wanatupigia simu bwana, safi. Mnachokifanya ni kizuri, endeleeni. Kwa sababu amtukani, amvunji sheria za nchi, mnafanya watu kuburudisha watu na katika idea yenu. Kwa hiyo wanaosema watu nyinyi ni wachafu, sawa. Wanasema nini, yani nyinyi haina shida, nyinyi fanyeni tu kazi. Na hiyo kitu inatupa sana moyo, inatupa nguvu fulani hivi. Kwa hiyo bwana, vijana tutumie mitandao vizuri ya kuelimisha watu, kuburudisha, tusitukane. Yaani kutukana matusi ya nini mzee? Unamtukana kama ndugu yangu nani hapa? Nani jina lako?
Mimi Rashid Kasim.
Rashid, unaamka asubuhi unamtukana Rashid nani?
Rashid Kasim.
Unaamka asubuhi unamtukana Rashid Kasim. Rashid mtangazaji katoka zake sijui wapi huko kaja kufuata content, afu mtu anamtukana.
Mtangazaji wa Kajenjere.
Yaani block watu wengine. Kwa ndio hivyo bwana, sisi tunashukuru sana Kajenjere kufika Kajenjere kufika nyumbani Yombo Vituka. Hii ndio Yombo kwa Limboa bwana. Lini?
Bana, mimi naitwa Rashid Kasim, niko na Ahmed Ally hapa. Ahmed Ally wa Mchongo kama ambavyo yeye mwenyewe anapenda kujiita.
Bibi njoo interview.
Mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, hasa kutokana na uhusika ambao anauvaa wa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Njoo jiwe.
Tulikuwa naye hapa Lumato Ali ama Ahmed Ally wa Mchongo kama ambavyo yeye anapenda kujiita.
Naongezea tarehe 3 mwezi wa 8 Simba Day. Bwana uje bwana. Uje.
Atakuwepo, mimi nitakuwepo.
Bwana asizingue huyu. Tarehe 3 mwezi wa 8 Simba Day.
Kajenjere TV tutakuwepo bwana.